Tabora, karibu Toronto.
Mzee Hassan Wakasuvi kwa historia katika mkoa huu wa Tabora hakuna asiyemfahamu, na mimi nilikuwa nafahamiana naye vizuri nikiwa mkuu wa wilaya ya Kaliua, na hapa nyumbani hapa nishawahi kuja kakaa naye hapa, akanitembeza kwenye mashamba yake ya tumbaku chini huko. Najua alivyokuwa mchapakazi, lakini najua alivyokuwa na mahusiano mazuri katika eneo hili katika kijiji cha Mabama, lakini na mahusiano mazuri kwa mkoa huu wa Tabora kwa ujumla. Alikuwa amejitengenezea familia kila mahala, singeweza kumsikia mzee Wakasuvi akitajwa vibaya kwa namna nyingine yoyote mbaya. Sasa kubwa nimekuja kuhani msiba, lakini kuona maendeleo ya familia mnavyoendelea. Nashukuru Mungu nimekuta mkiwa mnaendelea vizuri kabisa. Maeneo mengine mzee akishafariki kama hivi, unakuta mifarakano mikubwa. Mama kama huyu mjane angekuwa ameshasumbuliwa sana, lakini imekuwa tofauti katika mji huu, na niwashukuru kwa kuwapongeza pia. Muendelee kuishi hivyo hivyo kwa amani, kwa utulivu, mkishirikiana na maisha yanaenda. Nafikiri ni kwa sababu tu mzee alikuwa ameweka misingi ya maisha katika familia yake. Kwa hilo ndilo lililonileta hapa, mama yangu mjane, ni dada yetu na familia nzima wafiwa au mliyempoteza mzee wetu, mzee Wakasuvi, nilikuja kuwasalimia na kuwaoneni jinsi mnavyoendelea. Lakini pia ningetamani kufika pia kuona kaburi la mzee alipozikwa. Sababu ni hiyo hiyo kwamba hakuna asiyemfahamu mzee Wakasuvi. Kwa heshima aliyokuwa nayo katika mkoa huu na taifa kwa ujumla, tunapaswa kuenzi na yale aliyotuachia au aliyokuwa akishughulika nayo. Nawashukuruni sana.
Kwanza naanza kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Batilda aliyeondoka kwa sababu alikuwa bega kwa bega na sisi kuanzia mwanzo wa msiba mpaka pale alipohamishwa na kuja mkuu wa mkoa mpya katika mkoa wetu wa Tabora. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa sababu mmekuwa faraja kwetu sana. Kuna wakati mimi nilikuwa nahisi baba yuko safari. Nilikuwa kama mtoto mdogo, nahisi kama yuko kwenye mikutano atarudi. Kwa sababu nilikuwa kila nikikaa naona huku mkuu wa wilaya yuko ubavuni kwangu, huku yuko dasi, yuko mwenyekiti wa halmashauri, madiwani, viongozi wote. Mheshimiwa mkuu wa mkoa walihamia Mabama. Ilikuwa Mabama kila siku unaona kama viongozi wote wamehamia Mabama. Lengo ni kutufariji. Na kwa sababu mheshimiwa mwenyekiti aliyefariki baba yetu alikuwa ni kiongozi na alikuwa taa kwa mkoa mzima mpaka nchi hii. Viongozi wengi wa kitaifa walikuja na kutufariji na wameendelea kuja na kutufariji. Nichukue fursa hii kukupongeza wewe leo kwa kitendo ulichokifanya kwa kuja kutusalimia na kuja kutupa pole. Kubwa zaidi ni kwenda kuona sehemu takatifu, nyumba ya milele ambayo baba yetu amelala. Nakushukuru sana. Najua maombi ya wengi Mwenyezi Mungu atayaangalia na kumfanyia tafifu katika safari yake hiyo Mwenyezi Mungu aliyoianzisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqima wa fadla daima wa nazara rahma wa akila kamila wa ilma nafi'a wa tawfiq ihsan wa sabran jamila wa rizqan wasi'a wa sa'ya mashkura wa dhanba maghfura wa dhanba maghfura wa jannat firdaus wa jannat firdaus Hassan Muhammad wa jannat firdaus wa sallallahu ala khalqihi wa nur arshihi sayyidina wa sadatina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sallam ala hawla inna lillahi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika.
Na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.